Nimefurahishwa zaidi kwa mfumo ulioko mwaka huu wa stakabadhi ghalani. Hiyo kiukweli serikali imechukua nafasi kubwa ya kutuboresha sisi wakulima ili tuwe na kiwango kikubwa cha mapato ya fedha kutokana na mfumo huo ulioboreshwa. Kwa hiyo niombe sasa wakulima wenzangu, nadhani wengi mnanitambua mimi ni mkulima mzuri katika nyanja mbalimbali za kilimo, lakini katika ufaidikaji wa mwaka huu kupitia stakabadhi ghalani, niwaombe wale wakulima wenzangu ambao hawakuwa na uhakika na wala hawakuamini stakabadhi ghalani kuwa inalipa kizatizati, basi niwafahamishe warudi kwenye mfumo ili muhula unaokuja tuje wa kutosha, ili na nyie mfaidike katika matunda haya ya stakabadhi ghalani. Nilikuwa nalima napata pengine gunia 8, gunia 7, lakini kwenye mauzo kupitia hawa wenzetu walanguzi wa mtaani nakuwa mapato ni chini zaidi, yanashuka. Lakini kwa mfumo wa mwaka huu nimepata kiwango kikubwa cha fedha na nimefanyia mambo mengi, nimenunua mifugo, sasa hivi nina jembe langu la kulimia kupitia mfumo huu wa mifugo wa stakabadhi ghalani. Kiukweli uko vizuri zaidi.
Sisi haturudi nyuma katika kuusimamia na kutekeleza huu mfumo wa stakabadhi, pamoja sisi kama AMCOS na wakulima wote wa tarafa ya Lupiro. Tunasonga mbele wala hatutarudi. Pamoja na changamoto ndogo ndogo, basi tunajitahidi kuzirekebisha tukishirikiana na uongozi wetu wa halmashauri pamoja na COPRA.
Kwa gunia moja tulikuwa tunapewa 200,000, lakini nimejaribu mwaka huu kuleta stakabadhi ghalani, nimepata hela 300,000 na karibu ni 400,000, nikaona faida. Hiyo nashukuru sana kuleta huu mfumo wa stakabadhi ghalani, umenisaidia kwa kweli. Mwaka huu nimepiga hatua. Nilikuwa nalima kwa mikono, kukatia mashimo, nafukia, lakini mwaka huu nimeuzia huko, nimejitahidi, nimenunua ng'ombe. Mwaka huu nalimia jembe langu kabisa, ila ningeuzia kule nisingeweza.
Tunahamasisha pia wenzetu ambao hawajaelewa huo mfumo kama una faida, waendelee kuuza mazao yao stakabadhi ghalani, tuache kuuza kwenye nani kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo huko. Wamachinga wanakuja kutufuata nyumbani na naomba niuzie hapa, sio kitu gani? Yani tuachane na huo mfumo, tupeleke mazao yetu stakabadhi ghalani, kuna faida kubwa. Mimi mwaka huu nimeuza mazao yangu stakabadhi ghalani, namshukuru Mungu nimejenga frame, nimemaliza na mpaka sasa hivi nimepanga biashara zangu, lakini kama ningechukua ule ufuta nikaenda kuuza kwa mtu binafsi nisingefikia pale nilikofikia. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutuletea watu wa COPRA kwa kusimamia huo mfumo. Kwa hiyo wale ambao hawajapata elimu kuhusu stakabadhi ghalani waje stakabadhi ghalani kuleta mazao.
Mfumo huu wa stakabadhi ghalani imetuokoa sana sisi wakulima, tofauti na mwanzo. Yaani tulikuwa tunalima hatujui tunamuuzia nani, yaani atakayekuja anakupangia yeye bei. Lakini kwa sasa tumejifunza. Kwa mfano mimi nimejifunza, yani sikutegemea kama nitauza kwa ndoo, maana najua nikipata ndoo debe moja, gunia moja ni debe 10, mtu anakuambia debe moja shilingi 20,000. Kwa hiyo tulikuwa tunapata hasara sana kutokana na zao hili lina gharama kubwa, madawa mengi, yani hususani yani tulikuwa tupati kitu, lakini kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani imetukomboa sana sisi wakulima. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mfumo huu, tumekomboka sana sisi wakulima.
Mimi niombe tu kwamba wadau wote ambao wanahusika na kilimo, lakini pia wadau wote ambao tunafanya nao kazi na COPRA, sisi kama COPRA kwa mkoa wa Morogoro tuko tayari kuendelea kushirikiana nao, na pia tunaishukuru hasa serikali ya mkoa wa Morogoro kwa sababu wametupokea, na siku zote tumekuwa tukizunguka vijiji na vijiji, maeneo mbalimbali ya mkoa kwa sababu ile ya baraka zao, hasa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, na ambao kwamba wametupokea kwa mikono miwili na wameturuhusu, na wao pia wamekuwa ni wadau wakubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa niaba ya COPRA kanda ya Mashariki na hasa kwa mkoa huu wa Morogoro, niahidi tu kwamba tuko tayari kuendelea kushirikiana na wakulima, kuendelea kushirikiana na wadau wote hasa wa mnyororo wa thamani ya mazao ya mkulima ambayo yanasimamiwa na mamlaka hii ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko ama COPRA.